Ya kufika salama. Asante kutupokea vizuri kwa shangwe, furaha na nderemo. Tunaomba uwabariki. Bariki sana kazi yako inaendelea hapa Kitambuka, kuanzia kwa mchungaji wetu Kanoni Rugegera, kiongozi wetu RD wetu, pamoja na msaidizi wake, wazee wa kanisa, wainjilisi, kwaya zetu, idara zote, lakini zaidi sana na waumini wote wanaposhirikiana. Mungu endelea kuwapa moyo. Kazi tunayoifanya leo hapa duniani, natazamia kupata matunda mazuri ya furaha huko kwako mbinguni siku moja. Tujalie haya katika ibada ya leo. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Karibu sana, karibu kwetu Kitambuka, tumefurahi kukuona. Tunamtumikia Mungu kwa furaha, kwa furaha. Karibu Baba, karibu sana.
Twasema pole kwa safari, pole kwa uchovu, kaa baba, pumzika. Twasema pole kwa safari, pole kwa uchovu, kaa baba, pumzika. Asante Baba Askofu kwa ziara hii kuja kwetu Kitambuka kuabudu nasi, ikiwa ni Jumapili ya kwanza baada ya Pasaka. Asante Baba Askofu.
Hakika wewe Baba Askofu ni shujaa kwa jinsi ulivyosimama imara kupinga jambo hili la Kamchape na ukatoa mwelekeo. Tumeuona ushujaa wako Baba, wengine walijificha uvunguni. Wewe ulitokeza mbele Baba kukemea uchafu huu kweli.
Mlango uko wazi sasa kuingia ushindi. Naomba tutembee katika ushindi wa Bwana Yesu. Na nitawaalika kila mtu akumbuke ni nini Mungu amemshindia katika maisha yake kupitia Yesu. Sawa jamani? Mimi nitakuwa na tafakari. Kwa hiyo ni siku ya kuendelea kumshukuru Mungu. Ibada yetu taongoza kwa kutumia kitabu chetu cha Kanisa la Anglikana Tanzania, kurasa ule wa kwanza. Sasa tuianze ibada yetu kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu na tetemekeni mbele zake nchi yote. Mungu ni Roho, na wao wanaomwabudu yeye imepasa kumwabudu katika roho na kweli. E Bwana, uifungue midomo yetu. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Mimi sistahili kuitwa mwana wako tena, bali nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Ukisema kwamba hatuna dhambi, tutajidanganya wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kusafisha na udhalimu wote. Ndugu zangu wapendwa, maandiko matakatifu yatuonya mahali pengi tuzikiri na kuziungama dhambi zetu na uovu wetu wa kila namna, tusizifiche wala kuwa na unafiki mbele ya Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo na tuziungame dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu, moyo uliotubu na kutii, ili Mungu apate kutusamehe kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo.